Nimesikitishwa sana na taarifa za kifo cha mtoto kutokea kule jijini Arusha. Mtoto mwenye umri kati ya miaka 8 hadi 9, mwanafunzi wa darasa la pili, ambacho kwa mujibu wa vyombo vya habari kifo hicho kimetokana na kujiua kwa kujinyonga. Sasa nimeumia sana kama mzazi, kama mwanajamii, lakini imenifikirisha kwamba mtoto wa miaka 8 amejuaje kwamba kuna kujinyonga na amefikiaje mahali pa kuchukua maamuzi hayo kwa umri ule mdogo alionao. Aliona wapi mtu akijinyonga? Alisikia wapi? Mambo haya yanapotokea yanatusikitisha sana, lakini ndio wakati wetu kama jamii kuweza kujitathmini na kufill zile gaps ambazo ziko katika malezi, kiroho, kijamii na maeneo yote ambayo tunaona kwa namna moja au nyingine pana kaudhaifu, ili kuepusha matatizo haya kuendelea kutokea katika jamii zetu. Nyakati hizi ni nyakati za maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Watoto wetu wana access ya kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka sehemu tofauti tofauti. Ndio maana watoto wa siku hizi wana taarifa nyingi, yani wako informed na mambo mbalimbali. Sasa mambo hayo mengine ni mazuri, lakini mengine ni hatarishi kwa ustawi wa afya zao za akili. Sasa sisi kama jamii hatuwezi kukaa tu kusema teknolojia imeendelea, taarifa watazipata tu. Tunalo jukumu la kuwasaidia hawa watoto kuweza kuchuja hizo taarifa na kuwaweka mbali na taarifa ambazo zitaharibu afya yao ya akili na kuharibu maisha yao na kupelekea kutokea kwa matukio kama haya. Kuna mambo mengi mazuri tunayoweza kufanya kwa watoto wetu, lakini usalama wa mtoto ni suala namba moja la kuzingatia sisi kama wazazi, sisi kama jamii. Na nikisema ulinzi wa mtoto simaanishi tu kwamba kumlinda asiumie, kumlinda asipate ajali, kumlinda asifanye nini. Ninamaanisha kumlinda pia katika eneo la saikolojia na ufahamu. Na lazima utambue kwamba kile kinachoingia katika macho ya mtoto wako, kile kinachoingia katika masikio ya mtoto wako kitazaa matunda. Yanaweza kuwa matunda mazuri au mabaya, lakini lazima kitaleta matokeo fulani katika maisha ya mtoto huyu. Sasa wakati mwingine matukio haya yanatokea katika baadhi ya familia kwa sababu ya mtindo wa maisha wa familia husika. Kama nilivyokwisha kusema kwamba watoto wanapokea taarifa nyingi zaidi kutoka sehemu tofauti tofauti, kupitia runinga, kupitia mitandao ya kijamii, na wazazi wengi sasa hivi wanaona ni sawa watoto kumiliki simu wakiwa katika umri mdogo. Wakati mwingine sio kumiliki, lakini wanawapa watoto uhuru wa kuchezea simu zao. Mzazi anaweza kukuambia anacheza tu game, lakini wewe mzazi unapomwachia mtoto hiyo simu, una uhakika anaishia kwenye game? Na kama akiingia kwenye social networks zako, una uhakika kitu atakachokiona pale kitakuwa na ustawi katika ufahamu wake? Kitamwacha salama katika saikolojia yake? Kuna maudhui yanarushwa katika television, na wakati mwingine unakuta wazazi wamekaa na watoto wao wanasubiri tamthilia fulani, wanasubiri mchezo fulani waangalie, lakini ukiangalia ule mchezo ndani yake kuna maudhui ya mauaji, kuna maudhui ya kujiua, kuna maudhui ya kingono na maudhui ambayo ni hatarishi kwa ustawi wa ufahamu, kwa ustawi wa kiroho, kwa ustawi wa kisaikolojia, kwa ustawi wa kihisia wa mtoto husika. Lakini unakuta mzazi amekaa na watoto wake wanaangalia, na mzazi hajishtukii wala kuona ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo kitendo cha wazazi kuwaacha watoto huru sana kutazama chochote inachangia sana watoto kujua vitu ambavyo hawakupaswa kuvijua, watoto kuona vitu ambavyo hawakupaswa kuviona, kuvitazama wala kuvifikiria katika vichwa vyao. Sasa watoto wa umri fulani au umri huo wana kawaida ya kujaribu vitu. Wakati mwingine mtoto sio kwamba ana changamoto yoyote katika ufahamu wake, Lakini kwa umri alionao ni umri wa kujaribu kufanya vitu anavyoviona. Ameona mtu anapigana naye anatamani kupigana, naye anatamani kujaribu kupigana. Ameona mtu anafanya kitu fulani na yeye anatamani kufanya kitu hicho. Kwa hiyo mtoto atakapoona vile vitendo vya mauaji, kujiua, atatamani kujaribu kujua, kwani yule alivyojifunga na ile kamba shingoni, ukijifunga kwani na kamba nini kinatokea? Sasa kwa sababu ufahamu wa mtoto hauna uwezo wa kutosha kupambanua mambo vizuri, mtoto anajaribu kitu ambacho kinaenda kugharimu maisha yake. Tunahisi kwamba tukiwapa watoto wetu simu, tunawapa access ya kuona ulimwengu. Wakati mwingine tunakuwa na nia nzuri, waone mambo mazuri. Lakini hivi umeshawahi kufikiria kwamba kumpa mtoto wako simu au kifaa cha elektroniki cha kuweza kuangalia mambo yanaendelea kwa duniani, umeshawahi kufikiria kwamba unaupa pia ulimwengu access ya kumfikia mwanao?